Okay, nawasalimu nyote kwa jina la Yesu. Siku ya leo nataka niongee kitu kifupi sana na nitachanganya lugha na utaweza kuelewa. Maana nashukuru Mungu kwa sababu ya ripoti ambayo tuko nayo ya kwamba yule mgonjwa wa kwanza Kenya amepona na hata rais amemtumana Ikulu kwa ajili ya furaha iliyoko kwa ajili ya uponyaji wake. Jambo hili nilisema kwamba jambo hili litapita na kweli litapita, japokuwa limeleta shida katika dunia nzima. Watu wengi wameingiwa na shauku, hofu, mashaka, wengine wanaona kifo, wengine wanaona kwamba hawatawahi kuishi tena. Watu hawakai pamoja, wale walikuwa marafiki, watu wamejifungia kwa nyumba. Ni kipindi kizuri mno ambao pia nao kimetufundisha jambo moja ya kwamba Biblia inasema kwamba wawili watakuwa wamelala mahali pamoja, mmoja atatwaliwa, mwingine atabaki. Watakuwa wanalima mahali pamoja, mmoja atanyakuliwa na mwingine ataachwa. Jambo hili ni ya kweli, maana watu wengi wamekuwa wakiona kifo na wakienda kuzika wanaona ni kama ni kawaida, lakini si kawaida. Mungu ametufundisha kwa muda mfupi mno, na hata kama vile ambao saa hii inasemekana bado wagonjwa wanaendelea kuongezeka, vile ambavyo wagonjwa wanaongezeka ndivyo naye Mungu anaongezeka kuponya. Hii ikubalike na tukubaliane zote. Ukinisikia useme amen. The more there is additional ama there is a more COVID-19 victims, the same way the grace is more in this country and in this world. Prayer is the only key which will make everything different. I was thinking about Zechariah in chapter number 4, which the Bible says, "And the angel that talked with me came again and waked me as a man that is wakened out of his sleep." Na malaika wa Bwana aliyenijilia akanikujia tena na kuniamsha kama vile mwanadamu anavyoamshwa katika usingizi. And said unto me, na akasema, "What seest thou?" And I said, "I have looked, and behold candlesticks all of gold, which are bowls upon the top of it, and is seven lamps thereon, and seven pipes to the seven lamps which are upon the top thereof." Alipomwamsha akamuuliza, unaona kitu gani? Akasema, naona candles na juu yake kuna vitu kama mpira ambao vimewekelewa vinara saba, taa saba, vitu kama hizo. Basi ndio akamuuliza, and two olive trees by it, na mizeituni miwili ambayo iko pamoja naye, one upon the right side of the bowl and the other upon the left side thereof, moja ikiwa upande wa kuume, ingine ikiwa upande wa kushoto. Hivyo ndivyo alivyoulizwa, malaika akauliza Zekaria. Basi ndivyo Biblia inasema, "And I answered and spoke to the angel that talked with me, saying, 'What are these, my Lord?'" Uliponionyesha mambo haya Mungu, vitu hivi vinamaanisha namna gani? Umeniamsha kama mwanadamu anavyoamshwa. You have wakened me as a man is wakened. Number two, you have shown me the seven candles, the seven lamps. You have shown me again the two olive trees which are on the both sides. What does it mean about this? Then verse number 4, verse number 5. Then the angel that talked with me answered and said unto me, "Knowest thou not that this be?" And I said, "No, my Lord." Then verse number 6, then they answered and spoke unto me, saying, "This is the word of the Lord unto Zerubbabel, saying, Not by might nor by power, but by my spirit, says the Lord of the host. Who are you, O great mountain, before Zerubbabel?" This is what the candles were meaning. There is a light. And this is about the two olive trees, that there is an anointing which is protecting Zerubbabel during the rebuilding of the walls of Jerusalem. And I want to believe, nataka niamini ya kwamba pamoja na mambo haya yote, Katika injili hii ambayo tumeihubiri na maombi ambayo tumeyahubiri, kunao malaika waliosimama katika upande wa kulia na wa kushoto kwa ajili ya kutulinda. Na nilitangaza kuanzia siku ya kwanza nikasema kwamba nalo hili litapita. Saa hii mioyo imeanza kupata amani, maana Mungu atafungua madaktari na watajua jinsi ambao wanaweza kutibu. Ijapokuwa imetufundisha kwamba if God does not watch over the city, those who watch they are doing nothing. Kwa hivyo ni lazima ujue kitu kimoja, Zerubbabel. Wewe ni nani mlima mbele ya Zerubbabel? Ukiwa umelindwa na mzeituni na mzeituni upande wa kushoto na kulia, na taa zimewaka. That means pastors are preaching more, they have never preached the way they are preaching. Saa hii kila mtu anahubiri na wengine saa hii wana imani. Hakikisha kwamba baada ya jambo hili, wewe ambaye hujaokoka, Mungu amekuonya na kukuambia kweli atakuja ghafla. Ingia kanisani haraka, amini Mungu anaweza kuokoa na ukubali Kristo Yesu anaweza kuokoa. Sio mdogo wala mkubwa, wote mnahitajika, maana inawezekana kufumba na kufumbua, siku moja tukajipata hatupo na ukapata unarukaruka maiti nao ukingojea kuwa maiti. Lakini Zerubabeli anaambiwa hivi, vinara hivi bado vipo, vinaonekana na vilikuwa katika hema la jangwani na vinasimama pale pale. Kinara cha Mungu chasimama pale pale. Kando yetu nao ni mizeituni miwili ambayo imesimama pamoja nasi. The Old Testament and the New Testament, they are giving us the promise of the healing. Na hatuwezi tukasahau ya kwamba he is the Lord that healeth us. Kwa hivyo sistuki na hata sina wasiwasi nikijua ya kwamba there is God in heaven who can even make us whole. There is God in heaven who can even deliver us. As far as the two covenants are standing to assure us ya kwamba hatutakufa, tutaishi. Hii mizeituni ndiyo maana Zerubabeli anaulizwa na Mungu, wewe ni nani mlima mbele ya Zerubabeli? Ni nani wewe mlima unaitwa corona? Ni nani wewe mlima unaitwa magonjwa mengine? Hii ni ugonjwa wa kwanza ambao imekuja, lakini kuna magonjwa ambayo yameahidiwa ambayo hayatakuwa yanapona, watu kuinukiana wenyewe, falme kuinukiana, watu kupigania power. Tunaiona hata katika political practice. Kila mtu anataka awe rais, kila mtu anataka awe minister, kila mtu anataka awe CS. Nchi zote zinataka hii itawale ile na ile itawale ile, maana wakati wa mwisho itakuwa namna hiyo. Lakini wakati ambao mambo haya yanakuja, what does it signify to you wherever you are? What do you understand about all this? War against Iran, war against America, war against China, war in Kenya, political everything and everything. We heard the reggae, we heard the everything which is happening. What is it happening right now? If we could have woken up early in the morning one day and you find that there is nobody who exists in Kenya, what will you do? If you will wake up one day early in the morning and you find that you are the only one remaining, what will you do? This is what it says. Who are you, Zerubbabel? And this wonderful night, wherever you are, the government officials, my president, and everybody, this is the prayer. Who are you, coronavirus, before we, the people of God? Who are you? As much as the covenants are there, the Bible says, as much as the promise stands, we will live. As much as the promise stands, and as much as the covenant stands. And it is true, our Lord died over the cross. And the final cry was, it is finished. I will sing a new song hivi karibuni to sing everybody and say, it is over. We will not die. We will not suffer anymore. We will not die. Tumepona, maana Mungu ametuponya. May the Lord God bless you and be with you in Jesus' name. I want to pray a short prayer. Father, bless our nation, bless the nations, bless the kings and the presidents as you are healing the nations, because you are faithful. In Jesus' name I pray. Amen. God bless you so much as we meet again tomorrow with Jesus Grace Center Media. God bless you. Amen.